KTN News, kaunti ya Nakuru.
Na tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu kule ambako mwili wa aliyekuwa mfungwa katika gereza moja Oliver Ochieng ulifanyiwa upasuaji na imebainika kwamba alifariki dunia kutokana na ukosefu wa oksijeni. Familia, jamaa na shirika la Haki Afrika wametaka wadau husika kuwajibika pakubwa. Elvis Kosgei alifuatilia taarifa hiyo.
Kilio kilitawala makafani ya hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret ilipobainika kwamba mwili wa Oliver Ochieng aliyekabiliwa na shtaka la wizi wa kimabavu ulikuwa na alama kwenye vidole kiasi cha kubadili rangi, ishara kwamba alikosa oksijeni kabla ya kukata roho.
Ile kitu tumeona ni defense marks kwa hapa, kama alikuwa ana defend himself, iko na scratches kila mahali, na tumemwambiwa pia ni alikosa oxygen na damu, so we don't know mahali walikuwa wanatoa maneno ya kujigonga.
Amekuwa akienda kotini, anaenda kotini, hakuna witnesses, hakuna anything. So alikuwa anaenda hiyo siku ndio aachiliwe. No, akaniambia huko ndani kuna afande anamtishia, anamwambia ati atatoka kwa hiyo gate akiwa maiti. Mi nikamuuliza tunaweza kusaidiaje, tunaweza jua vyenye tutaandika barua upigwe transfer juu ni rights zako, utoke hiyo prison upelekwe prison nyingine. Akaniambia haina haja juu anatoka next week.
We've also established that there was asphyxia. The doctor has confirmed that from the fingers and the nails, you could tell that there was a lack of air that led to his death. They've also confirmed what the families are saying, that there was an infection in the lungs.
Walibaini marehemu aliyekuwa kwenye gereza la Eldoret GK Prison alikata kamba ya maisha kwa kukosa hewa hiyo.
Kindiki must do better to improve the prisons. These are not dungeons. They're not supposed to be torture cells. These are supposed to be correctional institutions.
Prisons in Kenya wawekwe CCTV. CCTV iwe in every prison in this country, mpaka police station. Ndio tujue what events are happening. This is a community ambaye ni secretive, you don't know what they are doing pale ndani. Number 2 ni IPOA. Wapewe hiyo mandate ifike prison.
Shirika la Haki Afrika sasa linawataka wadau husika kuwajibika ili familia hii ipate haki yao.
So we are appealing for the state to expand the mandate of IPOA so that they can also cover issues of KWS, issues of prisons, and issues of county askaris, particularly here in Eldoret. County
Familia ya mwendazake Ochieng sasa inalilia haki. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.